Kama hujawahi kumsikia Oliver Mtukudzi, basi utakuwa umepitwa na maneno mengi sana ya rohoni. Mzee huyu hakuwa msanii wa kawaida, bali alikuwa ni mwalimu kwa jamii, lakini pia mwenye maneno ya hekima sana. Sauti yake kupitia gitaa lake yeye mwenyewe ziliweza kuwakosha watu wengi sana. Unaposikia sauti ya Oliver Mtukudzi akipiga show hadi nyimbo zake, utajikuta unadondosha machozi pasi hata kupata maumivu yoyote, yani utakuwa ni machozi ya furaha.
Neria, Neria, wo, usaore moyo kanderia, Mwari andiwe. Usaore moyo kanderia, Mwari andiwe. Mwari andiwe kanderia, Mwari andiwe.
Huyu mzee wa kijiji maarufu kwa jina la Tuku, Mike aliyokuwa akitumia, show alizokuwa akizifanya na muziki wake ulikuwa ni kama ibada ya maisha. Kila mziki wake unaposikia ni kama somo kwa wale wanaomsikiliza. Alizaliwa Septemba 22 mwaka 1952 pale Highfield, Zimbabwe, na alianza mziki akiwa na kundi la Wagon Field ambako alitoka kivingine kabisa akiwa ameshirikiana na wakari kama Thomas Mapfumo. Hatimaye akapiga solo game na kutengeneza jina la heshima. Aliunda bendi yake inaitwa The Black Spirit, na hapo ndipo akaanza safari ya kuteka nyoyo za Afrika kuanzia Harare hadi Dar es Salaam, Kampala hadi Joburg, mpaka anafunga macho yake mwaka 2019 akiwa na umri wa miaka 66 katika kliniki ya Avenue Clinic jijini Harare, Zimbabwe, kutokana na maambukizi yanayohusiana na ugonjwa wa kisukari. Baada ya kupigana vita vya muda mrefu na tatizo hilo, Mtukudzi alikuwa tayari ametoa zaidi ya albamu 60 na kila moja ilikuwa na msuri wa ujumbe wa maisha. Sio ngoma ya mapenzi tu, bali ngoma zenye mbinu, mafunzo na ukweli mchungu. Muziki wa Mtukudzi haukuwa burudani tu, ulikuwa ni darasa la maadili. Aliamini kwamba msanii anapaswa kuwa kioo cha jamii na kila wimbo wake uliandikwa kwa uangalifu mkubwa ili kufikisha ujumbe unaogusa maisha ya watu wa kawaida. Nakumbuka Oliver Mtukudzi alivyomwambia Neria kutaka kumnyanyua mjane. Wimbo huu unahimiza mwanamke aliyepoteza mumewe kutokukata tamaa. Ni wimbo unaopinga mila kandamizi zinazowanyima wanawake haki zao baada ya kufiwa. Neria, Neria ni mtoto wa mama. Usikate tamaa, maisha yanaendelea hata kama umepoteza mume. Hadhi yako haijapungua. Simama imara, usikubali kunyanyaswa.
Neria, wo, usaore moyo kanderia, Mwari andiwe. Usaore moyo kanderia, Mwari andiwe. Mwari andiwe kanderia, Mwari andiwe.
Oliver Mtukudzi anatuuliza kwa uchungu kwenye wimbo wa Todi, anatuuliza tufanye nini kama jamii wakati kila mtu ana mtu lakini hatuna uaminifu. Anaonyesha jinsi mapenzi yamekuwa chanzo cha hofu badala ya furaha. Wimbo huu unatoa changamoto kwa jamii kubadili mitizamo kuhusu mahusiano, uaminifu na kinga dhidi ya maambukizi. Todi ni kilio cha jamii inayoteseka kwa sababu ya kutokuwajibika katika mahusiano ya kimapenzi.
Senzenjani?
What shall we do?
Oh, Todi, what shall we do?
Senzeni, Tingani.
Senzenjani?
What shall we do?
Zvinorwadza sei kurera rufu mumaoko?
Ungadi uinawo utachiwana.
Zvinorwadza sei kuchengeta rufu mumaoko?
Ungadi uinawo utachiwana.
Hakika Remmy Ongala hakukosea kusema kifo hakina huruma. Ni kweli kabisa, duniani tunapita kama alivyosema Samba Mapangala. Mimi naitwa Joseph Mwana wa Isangura. Nyuma ya kamera na director ni Hassan Omari Magurumari, babake na Norden.
Tukutane tena wakati mwingine ndani ya Fact File ya Media Wire Express. Tin, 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 tin.